E-Newz.
We uko moro, mpenzi wangu godoro, walai sina kasoro.
Katika kuendelea kuboresha muziki na kuongeza ladha na viwango vya juu, mtayarishaji muziki Man Water ameweka wazi kuwa anajipanga kuingia katika kurekodi muziki wa live kupitia studio yake, hatua ambayo pia itaongeza wigo aina ya wasanii atakaokuwa akifanya nao kazi. Man Water amesema kuwa mpango upo katika mchakato na pindi utakapokamilika atatoa taarifa rasmi kwa wadau na wapenzi wa muziki ambao anatayarisha, akiwa kama mtayarishaji mwenye rekodi ya kushinda tuzo kadhaa hapa Bongo. Tumsikize Man Water.
Nilikuwa najaribu kuboresha studio ya kisasa na ambayo tabezi pia kwenye mambo ya kurekodi live. Kwa natamani sana watu wa bendi yani niwapate. Sasa nafikiri wakati wao ndio umekaribia na tayari equipment nimezisogeza na kutengeneza pia studio ambayo itakuwa ni pana zaidi ambayo tutakuwa tuna rekodi live. Hiyo ndio good news ambayo inatokea Kombinenga very soon.
Siniache doro, mimi nateseka mwenzio, usiku silali, mimi nakesha na radio.
Malaika, star wa muziki ambaye amerejea na nguvu na mtindo mpya kupitia rekodi yake na kwenda kwa jina la Sare, amesema kufanya ngoma ya aina hiyo kumewashangaza wengi, asilimia kubwa ya mashabiki wakipata changamoto kuelewa kwa mara ya kwanza kama ni yeye ndiye aliyefanya rekodi hiyo. Malaika amesema rekodi hiyo imepata mapokezi mazuri na mipango yake ni kufanya video yake hapa hapa nchini, akimtarajia director wa kazi hiyo ambaye ni mwanadada kutoka UK kutua hivi karibuni kufanya kazi hiyo. Tumsikize Diva Malaika.
Watu wengi walikuwa wanafikiria kwamba wimbo hujafanywa na Malaika kwa sababu wamemzoea katika staili nyingine tofauti tofauti. Kwa hiyo walipokuja kusikia kwamba ni Malaika, I say imewapa shock na zaidi kwamba napata meseji nyingi sana za hongera, kazi ni nzuri, ya watu wananitia moyo kwa namna moja ama nyingine. Kwa nashukuru kwamba ni kazi ambayo inafanya vizuri na inaendelea kufanya vizuri zaidi. Kuna mtu ambaye atatoka UK, ni mwanadada ambaye mimi nilimfahamu muda mrefu, ni Mtanzania lakini ana tuseme ni chotara wa Kitanzania na wa UK. Kwa hiyo atakuja kufanya video yangu.
Baby, you are my one. Nakupenda mwenzio, usipopona nitara, unaniumiza mwenzio. Baby, nipende zaidi sweetie, ufanya kusudi hani, mimi na wewe forever daddy. Si unajua mimi na wewe nyota. Hata nikosee, nipotee.
Star muziki Size 8 kutoka nchini Kenya ambaye yupo katika kipindi kigumu cha kuuguliwa na mama yake ambaye anahitaji kupandikizwa figo nyingine, ameungwa mkono na msanii mwenzake Lady B kutoa wito kwa mashabiki kusaidia kupatikana kwa fedha za matibabu ya mzazi wake huyo kwa njia ya mtandao. Lady B ameeleza kuwa akiwa kama mama anaelewa kabisa uzito wa kuwa na mama mgonjwa, akiwataka Wakenya kuungana kumsapoti Size 8 katika kipindi hiki cha majaribu kwake. Kuuguliwa kwa msanii huyu kumemfanya kusitisha shughuli zake za muziki, kutoa nafasi ya kumhudumia mgonjwa ambaye matibabu yake yanahitaji gharama kubwa kufanyika huko nchini India. Pole sana Size 8, naamini kwa ujumbe huu umewafikia wote ambao wameguswa na ugonjwa wa mamako.
Ye jemedare habadiliki kamwe, kaokoa Israeli utumwani, Ayubu na mateso ya shetani, nampa pongezi jemedari wangu Mwenyezi.
Yo, it's your girl Menina La Diva. Menina, yo, keep on watching E-Newz, ndani ya EastAfricaTV. I love you guys. Holla.
Unaangalia EastAfricaTelevision, mi Dominic Nyalifo once again katika Hala 5 yetu kuna baby drama ametokelezea. Umependeza dasho Stausi. Asa call me honey Ndumbalo, ukipenda ni Telulu all the way from Bear TZ. Usikose kutazama E-Newz, the big show in town, zamu yako 2015 na pai rafiki yangu Jamali Salemba na dadangu Nelly Superwoman. Hala 5, thank you my girl. Kwa ni kuite Lulu. I am not no mimi nakupiga kiss kutoka Mbeya au sio? Wasamie sana, hala sana. Kuna brother mwingine kakaza sura ile. Kwa nini umekaza sura mshikaji wangu? Hii ni mambo ya kufurahi au sio? Sasa Sonite Raida, dereva wa bodaboda Charles Mjeshi wa Moshi Kilimanjaro, Hala 5 kwa Dominic Nyalifa. Asante sana bro. Anasema Isa wa Urembo, Jafar Kopo, Hawa Omari, Husna Salim, ujumbe E-Newz ndio mpango mpangoni. Jamani tujitahidi basi tutabasamu, au sio? Kuna brother hapo yupo na baby girl amependeza sana. Baby girl upo? Anasema hi East Africa, my name is Maureen from Chimala Mbeya. I would like to send my greetings to my grandmother, my uncle Prince, my uncle Deogratias and my mom Winner. Hala 5 East Africa. Thank you my girl. Salimia sana huko Mbeya. Leo Mbeya ameamua ile mbaya. It's me Dominic Nyalifa. Keep on watching your station. That's East Africa Television. Z.
Hey, what's up? Nduna hapa naongea, Nduna Songea aka Laurent Tuzo Ndunguru. Kona bajaji pale Afrika sana nakopatikana. Napenda kutuma salamu zangu japo tatu tu kwa watu wangu wa nguvu. Mmoja wapo wa kwanza akiwa John John Njunde, Lusekelo Mbwele pamoja na Nasibu Mkwawa. Naangalia hii news pamoko sana sana.
E-Newz.